Taaluma ya habari inaamini kwamba mbwa kumng'ata binadamu hiyo sio habari, ila binadamu kumng'ata mbwa hiyo ndiyo habari. Katika michezo jana, taarifa kubwa ilikuwa ni kuhusiana na bilionea Mohamed Dewji na mwekezaji wa klabu ya Simba ambaye pia alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kuamua kujiuzuru na kujiweka pembeni katika majukumu hayo. Hii ilikuwa ni habari ya mshtuko mkubwa sana. Nani alitegemea Mo angeachia nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika nyakati hizi ambapo klabu inapitia wakati mgumu wa matokeo kiwanjani? Hata hivyo, habari hiyo mshtuko ulipungua mara baada ya Mo kumtaja mrisi wake ambaye ni Salim Abdallah Muhene maarufu kama Try Again, kwa maana ya jaribu tena. Sasa Msasa Online TV ilizama chimbo huku na kule katika vyanzo mbalimbali kutaka kumfahamu ni nani hasa Salim Abdallah Muhene. Leo tunakupa dondoo za mambo matano usiyoyajua kuhusu kiongozi huyu wa mpira.
Namba 1.
Alisimamia mchakato wa mabadiliko akikaimu nafasi ya mwenyekiti wa Simba kwa miaka 2. Try Again ndiye aliyesimamia mchakato wa mabadiliko ndani ya klabu hiyo yaliyompa nafasi Mohamed Dewji kuwekeza. Try Again alihakikisha mchakato huo unakuwa wa wazi na kuridhiwa na wanasimba wenyewe. Mchakato ulipomalizika, alijiweka pembeni na hakugombea nafasi yoyote ya uongozi.
Namba 2.
Taji la kwanza la TPL. Baada ya Simba kusota miaka 5 bila taji lolote la ligi, Try Again akiwa kaimu mwenyekiti mwaka 2018, Simba ilishinda pia taji la kwanza la ligi kuu baada ya miaka 5. Ilikuwa wakati ambao anajiandaa kuachia nafasi hiyo.
Namba 3.
Aliondoa makomando wapigaji akiwa kaimu mwenyekiti pale Simba. Aliondoa mfumo wa watu wanaojiita makomando na kudhibiti upigaji wa mapato. Baadhi ya watu waliokuwa wakisimamia uuzwaji wa tiketi za Simba hasa kwenye mechi za mikoani walikuwa na tuhuma za kutengeneza tiketi bandia na kuziuza, jambo ambalo Try Again Later alihakikisha linakwisha ndani ya kikosi cha Wanalunyasi.
Namba 4.
Mjumbe wa muda mrefu zaidi ndani ya Simba, Salim Abdallah Muhene ndiye kiongozi aliyekaa muda mrefu zaidi ndani ya klabu ya Simba. Alikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji kwa miaka kadhaa hadi alipoteuliwa kukaimu nafasi ya mwenyekiti mwaka 2016. Baada ya hapo aliteuliwa kuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kisha kupewa cheo cha makamu mwenyekiti. Kwa kifupi tu, anayefahamu Simba kuliko mtu yeyote.
Namba 5.
Ni bilionea. Try Again ni tajiri mkubwa tu hapa nchini. Anamiliki kampuni kadhaa mjini ambazo zimeajiri mamia ya watu. Bwana, hayo tu ndio mambo matano usiyofahamu, ambapo Msasa Online TV ilichimba ndani kidogo kukupatia tu machache kati ya mengi aliyonayo Salim Abdallah Try Again, mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, akichukua nafasi hiyo iliyoachwa wazi na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi hiyo na mdhamini wa timu hiyo Mohamed Dewji. Bwana, mimi ni Joel Magese, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zinazokujia kupitia hapa Msasa Online TV. Chao.